Najua wewe ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii. Ni comment gani ambayo mtu amewahi kucomment aidha kwenye posti zako na ile comment ikakuumiza sana? Yeah, yani ikakuvuruga hiyo siku kabisa, ukasema da, yani kweli mtu umekaa unakuja kucomment kitu kama hichi kwenye page yangu.
Kusema ukweli comments za ukali sana sikutanagi nazo, kwa sababu kwanza na share muda mrefu na mashabiki.
Mm. Yeah.
Ina maana tuna muda mrefu wa kukutana DM, lakini hata kwenye comment tuna na comment mara nyingi.
Mm. Yeah.
Lakini kuna comment nimekutana nayo, sijui mtu kanambia eti yani wewe umri wako umeenda, kwa nini huolewi?
Ah ah.
Nilishtuka sana.
Yeah.
Sasa jamani, hivi inaonekana mtu mkubwa sana kiasi hicho.
Mm.
Unaona, lakini sikuchukulia poa, sikuchukulia serious, nilichukulia poa tu kwamba kuna mashabiki wengine akikuangalia kuna anasema huyu alitakiwa aolewe sasa.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Oh, yeah. Yeah.
Kwa hiyo waliona kama umechelewa ama umewahi ama bado.
Sijui. Inategemea na mtu na mtu. Unajua kuna familia zingine mabinti wa miaka 18, 20 pale lazima umeshaondoka, 25.
Yeah. Mm.
Kuna familia zingine ambazo binti wa 25 bado anaonekana mdogo kwa sababu anasoma labda anajitafuta.
Yeah.
Ndio maana nimesema kwamba inategemea na familia pia na namna mtu ame.
Mm. Na familia.
Kuna mwingine akikuona binti wa miaka 30 anashtuka kwamba da, inakuwaje hujaolewa?
Mm.
Ndio.
Okay. Na unazungumziaje hili swala la baadhi ya watu kuonyesha unyanyasaji wa kijinsia kupitia mitandao ya kijamii? Tumeona watu mbalimbali kama wananyanyaswa kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye pia unatumia platform hizo kupeleka habari njema, wakati mwingine unapita pita unaona kabisa kuna kitu hapa hakijakaa sawa, ujumbe wako ni upi?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Sio jambo nzuri. Mimi nachoamini kwenye maisha haya kila siku ni kwamba apandacho mtu ndicho anaweza kavuna wakati wowote.
Mm.
Yawezekana unaweza ukapata nafasi ya kukaa kwenye mitandao labda kuzungumzia wengine vibaya, kuchafua wengine, kusingizia wengine, kuumiza wengine.
Mm-hmm.
Ukasahau kwamba yawezekana siku moja na wewe ukaja kupigwa matukio kama hayo hayo.
Mm. Yeah.
Yawezekana wewe siwe mitandaoni, lakini Mungu anajua nafasi gani anaweza kagusa pia ukaumia.
Mm.
Niseme tu kwa jambo hilo kwamba sio jambo jema. Wakati mwingine unaweza kukutana na jambo ambalo ukisoma walichoandika kwa ajili ya mtu mwenyewe unajisikia unaumia.
Mm.
Na hata kama sio wewe, lakini unasema da, mtu huyu aliko muda huu yuko kwenye hali gani?
Yeah.
Ina maana unaweza hata ukahatarisha maisha ya mwingine, yawezekana na pressure, yawezekana na magonjwa fulani.
Mm.
Akija kusoma kitu ambacho kiliandikwa kwa ajili yake kidogo kinamuumiza, au anakuwa ni mtu ambaye anajikataa, anajikatia tamaa, kama yule aliniambia kwamba nimechelewa, kusema kama ameniumiza kweli.
Mm. Yeah. Yeah, kweli.
Mtu anakuwa hajiamini, vitu kama hivyo sio vizuri.
Eh.
Tumekubaliana kwamba kila jambo na majira na wakati wake, ama tumekubaliana kwamba kila jambo na majira na wakati wake.
Mm. Eh? Eh.
Basi acha kazi ya Mungu ifanye kwa wakati wake.
Amen kabisa.
Okay.
Hallelujah.
Da, inawezekana pia ndio huo wakati wa Mungu.
Haleluya.
Maana ndio wakati, si ndio?
Yes.
Neema ametuelezea hapa wakati. Inawezekana huo ndio wakati.
Wakati kwa ndio wakati sahihi ambao Neema inawezekana anatakiwa apate baba jusi.
Ah.
Mimi nitamshukuru Mungu tu.
Tena kutoka Tanzania.
Kwa kweli.
Hallelujah.
Yeah. Mwezi wa 4 pia kuna kitu uliandika kwenye Instagram na Facebook yako, ukaandika kwamba ukiamua kumwacha mtu basi muache kwa amani, umtaki alafu utaki apige hatua, maneno mengi, visasi, chuki, kumchafua na kadhalika.
Ndiyo.
Nini kilikuwa kinapita kwenye akili yako mpaka ukaamua uamke na message kama hii?
Mimi siku hiyo sijui niliamkaje, lakini unajua kuna kwenye hii jamii tumewahi kuwa na maex, tumewahi kuwa na wadogo zetu, ndugu zetu, dada zetu ambao wamepitia mahusiano.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Sasa kuna wakati mwingine unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu ukimwambia bana wewe mimi sijisikii tena kuendelea, inakuwa ni
Eh.
Tatizo kidogo.
vita.
Inakuwa ni vita.
Yaani hakubali kuachika, yaani unajua hakubali.
Mm. Eh.
King'ang'ania.
Jamani.
Si bado anakupenda lakini.
Anaweza akawa anakupenda, lakini sasa mbona matukio anayofanya ambayo yanaonyesha kweli kwamba huyo
Kwamba hajasimama kwenye haya mahusiano.
haimaanishi.
Mm.
Lakini sasa tena hakuachii, alafu sasa haendi mlivyopatana, yawezekana kidogo ni changamoto.
Yeah. Mm-hmm.
Na mara nyingi unakutana watu wengi sasa hivi mkiachana tu, sizungumzii ndoa, nazungumzia tu haya mahusiano ya kawaida.
Mm.
Mkiachana na mtu basi mnakuwa ni maadui.
Mm-hmm.
Hata asikusalimie barabarani, unajiuliza ah, lakini sasa inakuwa sio vizuri kwa sababu yawezekana mtu amekuacha, Mungu akakupendelea tu akaona huyu kesho asikupe tabu.
Yeah. Mm. Yeah.
Wewe endelea kumsalimia, uweze ukajua kesho.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Kika naona una swali. Tumia hii.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ni kweli kama ulivyosema kwamba mahusiano mengi sasa hivi vijana wakiachana inakuwa vita.
Mm. Mm.
Wewe unadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu hatujui kuachilia na kumove on na mambo mengine, au hii vita inatokea wapi ya watu kuachana halafu wanagombana? Vita inatokea wapi? Yaani kuna mambo gani ambayo yanakuwa chanzo cha vita kujiinua kwenye watu ambao wameachana, wakati wanaweza wakaachana kwa uzuri na kuendelea kushirikiana kwenye mambo mengine ya msingi?
Mm. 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 Chanzo kikubwa nadhani inategemea na uelewa wa mtu na mtu, kwa sababu unapokuwa kwenye mahusiano na mtu lazima ujue ni mtu wa aina gani.
Okay. Mm.
Kuna mtu ukiwa naye ni mkali, hata tu kama mkiwa vizuri, lakini kuna zile changamoto ambazo unakutana kwamba yani akiamua kufanya jambo analifanya kwa namna fulani ambayo mwenyewe unashtuka.
Mm.
Lakini pia mi nadhani kwenye dunia sasa hivi kidogo watu wanaishi na stress. Unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu, inawezekana anapita pagumu, inawezekana na historia zake hujui, unaona.
Oh. Mm.
Sasa yawezekana wewe anakuona kama wewe ndo alfa na omega kwake, sijui nisemeje.
Yeah.
Ukishamwambia kwamba tuishie hapa, ni kama umemvurugia mpangilio wa maisha.
Mimi yeah.
Kuna hicho pia, yawezekana amewekeza muda akakuamini, sijui nini.
Mm.
Sasa mkishasema kwamba ndo basi tena, inakuwa kidogo haikai vizuri.
Mm.
Lakini nadhani watu wanaweza kama mmeshindwana, kuliko kwenda kugombana kule kwenye ndoa, kuachana kwenye ndoa, ni bora tu kwenye uchumba huu kila mtu akaangalia namna gani ya kuliko kuvunja ndoa, ni bora kuvunja uchumba.
Yeah. Mm. Mm.
Ya, ni kweli kabisa. Sambamba na hilo, unajua sasa hivi kumekuwa pia kuna hivi karibuni kumekuwa kuna matukio haya ya unyanyasaji wa kijinsia, kumekuwa pia na matukio ya wanandoa kuchomana moto, wapenzi kuchomana visu.
Mm. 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 Mm.
Hili unafikiri ni kwa nini linatokea? Kwa sababu tumeshuhudia sio wanaume tu kuwapiga wanawake, tumeshuhudia pia kuna wanawake kuwachoma moto wanaume, kuwapiga wanaume kwa
Mm.
Mtandika mikanda.
sababu ya mahusiano.
Mm.
Hili ni kwamba kwanza ni kwamba linatokea wakati huu, zamani haya matukio yalikuwa hayapo, na kwa nini yanatokea?
Mm.
Yaani ni nini? Yaani ni nini yanatokea mambo?
Mm.
Na vijana ambao wanakusikiliza wafanye nini ili kuepuka kuingia kwenye hayo mambo ya kupandisha hasira kiasi cha wao kuchukua hatua ambazo sio sahihi wanapokuwa na kutokuelewana kwenye mahusiano yao?
Mm. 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 Mhm. Naweza nikasema kwamba zamani mambo haya yawezekana yalikuwepo, lakini sio sana, na pia hata kama yangekuwepo tusingejua, kwa sababu mitandao ya kijamii kidogo ilikuwa haiko wazi sana.
Mm. Mm.
Na maana vitu vingi vilifanyika hata kwenye familia zetu, mitaani kule, lakini dunia haikukuwa na uwezo wa kuvijua kwa sababu mitandao ya kijamii haikuwa inafanya sana.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa sasa hivi ni rahisi sana, chochote unachokifanya asubuhi, mchana, jioni, dunia nzima ikaelewa kwamba oh, Pazia leo amevaa nguo nyeusi, imekuwa hivi leo, ameenda hivi, akanena hivi, akaandika hivi hivyo.
Yeah, umefanya kitu eh. Mm.